Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurubat. Amma ba'd. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika suratu Yusuf katika aya ya 50. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qala al-maliku utuni bi, na mfalme akasema kuambia wale wasaidizi wake, utuni bi, mleteni kwangu. Anakusudia Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kutafsiri ndoto, kueleza yale ambayo yalikuwa yako. Falamma jaahu rasul, basi mjumbe alipomjia Yusuf alayhi salatu wassalam, qal, Sayyidina Yusuf akasema, irji ila rabbik, rejea kwa bwana wako, fasalhu ma balu niswa, halafu ukamuulize habari ya wale wanawake. Wanawake gani? Allati qatta'na aydiyahun, waliojikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, hakika Mola wangu anazijua vyema hila zao. Hapa Sayyidina Yusuf anataka kujiweka usafi, hakubali kile ambacho alichokuwa amesingiziwa. Kwa hiyo akawaambia yule bwana, irji ila sayyidika almalik fasalu ma balu niswa, rudi kwa bwana mfalme, silhu an qissatu niswa, salhu, muulize kuhusu habari ya wanawake ambao qata'na aydiyahun, hal ya'lam amrahun, je, anazo habari zao? Wa hal yadri limadha hubisat, na yeye anajua kwa nini mimi hubistu, nimefungwa na nimeingizwa asijini, gerezani. Wa inni dhulimtu bisababihin, na mimi nimedhulumiwa kwa sababu hiyo. Aba alayhi salam an yakhruj min asijin, amekataa Sayyidina Yusuf kutoka gerezani hata mpaka asafishwe min tilka tuhma shania, kutokamana na hiyo tuhuma mbaya alopewa. Basi wadaa imraatul aziz maahunna, ndo wakaitwa yule mke wa mheshimiwa, akaitwa na mfalme pamoja na wale wengine. Na hapa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau yeye angekuwa Yusuf basi angetoka haraka, halafu hayo mambo mengine ndo angeendelea. Lakini Sayyidina Yusuf karimu ibn karimu ibn karim, hakutaka watu wamzungumze baadaye. Hata yeye mara moja Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika kumi la mwisho Ramadhan, akasimama pembeni na mwanamke mmoja, lakini mwanamke yule alikuwa ni Safia, Sayyidatuna Safia, mama yetu Safia, katika watu wa Ansar. Kidogo ikawapitikia katika moyo wao kuwa mtume yuko na mwanamke. Basi mtume akawasogelea karibu, akawaambia kuwa huyu sio mwanamke wa haramu, bali huyu ni mke wangu. Wasahaba akasema hamna neno, wale wawili. Lakini mtume alisema inna shaitana yajri majra dami, hakika shetani anapita katika mishipa ya damu kwa ajili ya kufitinisha. Hapa inaonyesha mwanadamu asijiweke katika sehemu ya tuhuma. Tuhuma ni kitu kibaya sana mwanadamu, na mmoja katika watu wema anasema ukijiweka maudhi'u tuhuma, katika sehemu za kutuhumiwa, usilalamike pale ambapo utakapotuhumiwa.
Basi walivyoitwa, qala ma khatbukun, mfalme alisema mlikuwa mna nini nyinyi? Idh rawattunna Yusufu an nafsi, pale ambapo mlipomtaka Yusuf kinyume na nafsi yake. Qulna hasha lillah, basi wakasema hasha lillah, sisi hatukujua ubaya wote kwake, huyo kijana alikuwa ni mwema. Ma alimna alaihi min su, hakuna ubaya tuliojua kwake. Pale yule mwanamke akasema, qalat imraatul aziz, mke wa mheshimiwa akasema, alana hashasa alhaq, sasa haki imekuwa wazi, haki imedhihiri. Ana rawattuhu an nafsi, akasema ana mimi, rawattuhu an nafsi, ndio niliyomtaka, an nafsi, kinyume na nafsi yake. Wa innahu la mina sadiqin, na hakika yeye ni katika wakweli. Angalia, haki imekuja baada ya muda. Kisha dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib, hayo ni apate kujua ya kwamba mimi sikumkhini, sikumfanyia khiana nyuma yake. Yani huyu mwanamke anasema hakumkhini mume kufanya tendo baya, wala Yusufu hakufanya hilo tendo. Maana yake wote walikuwa wasafi, ni shetani tu waliopitia. Wa anna Allaha la yahdi, na ya kwamba Allah haziongoi kaida alkhainin, hila za makhain. Mwanamke anasema yeye alivyokuwa khain, Mwenyezi Mungu hakumuongoza katika khiana yake. Hapa huyu mwanamke anazungumza ukweli ambao ukweli ni mchungu, na anamtakasa Sayyidina Yusuf, liya'lama Yusuf hina, kuwa Yusuf sio yeye aliokuwa amemtaka. Kwa hiyo huyu mwanamke akawa anazungumza mambo mazito sana ya kumtakasa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Kisha akasema, sio kwa mimi sijakhini kumkhini mume wangu ajue, wala Yusuf hajanifanyia machafu mimi. Wama ubari'u nafsi, nami sijitoi lawamani kwa kuitakasa nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisu, kwa hakika nafsi mno inaamrisha maovu, nafsi sana inaamrisha maovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Mola wangu aliyoirehemu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni msamehevu, arrahim, na mwenye kurhamu. Angalia, anazungumza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, yeye ndo mwenye kustiri na yeye ndo mwenye kuona, kwa sababu nafsi kawaida kila siku inaamrisha maovu. Kwa wakati ule huyu mwanamke alichezewa na nafsi yake, akamsahau Mola wake, madhambi yakawa amemzunguka, lakini sasa hivi ametubia. Na hapa ndo inaonyesha umuhimu wa kustiriana, ndugu zangu. Usiwe mwepesi wa kwenda kuzitoa aibu za watu. Pengine mtu ambaye aibu hiyo inaweza kumfanya awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfalme baada ya kusikia ule usafi wa Yusuf akafurahi mno, kumbe huyu ni mtu mzuri. Waqala almaliku utuni bi astakhlisuhu li nafsi falamma kallamahu qala innaka alyawma ladayna makinun amin. Waqala almaliku utuni bi, basi mfalme akasema tuni bi, mleteni kwangu Yusuf, huyu ni mtu muhimu. Astakhlisuhu li nafsi, awe wangu mwenyewe khaswa, yani ahusiane na mimi katika mambo yake yote. Falamma kallama, basi alipomsemeza, qal, Yusuf akasema, alinena, innaka alyawma, mfalme alinena baada ya Yusuf kuwa ameletwa, Yusuf akajisafisha, na pale wale watu wa gerezani walilia sana, kwa sababu yule mwalimu wao alikuwa anatoka, lakini Yusuf aliwaahidi kuwa atawarudia, atawatembelea. Gereza ilikuwa ni kama sehemu, yani masahaba Yusuf wale watu wa gerezani.
Furaha aliokuwa nayo, lakini wakati Nabii Allah Yusuf anaondoka, hata wale walikuwa walinzi walihuzunika na wakalia na wakasikitika. Falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin, hakika wewe leo umekisha kuwa umetamkini kwetu, umeaminika, manake chochote Yusuf wewe kwetu umepata unachokitaka. Innaka ladaina, wewe leo hapa kwetu una heshima kubwa, unaaminiwa kwa kila kitu. Sayyidina Yusuf siku hiyo akawa akishaingia sasa katika nyumba ya mfalme, akawa mfalme ndo sahibi yake alipo na Sayyidina Yusuf yupo. Kila anachofanya Sayyidina Yusuf naye anafanya. Siku hiyo akaamua sasa nataka kuteua mawaziri. Sasa nchi inataka kukabiliwa na mitihani na mabalaa. Kila anayeteuliwa hastahili, kila anayeteuliwa hastahili. Mlafi, mwenye kuharibu. Nabii Allah Yusuf alivyoona mambo anataka kwenda msobe msobe, qala ja'alni ala khazaini al-ard. Yusuf akataka kuwanufaisha waja kwa kueneza uadilifu baina yao, ili ile kazi yake ya da'wa aifanye vizuri. Jibrili akamtokezea akamwambia Yusuf, sema wewe hapa ndo nafasi yako. Alimwambia mfalme, nifanye mimi kuwa msimamizi wa khazainul ardh, hazina za Misri. Kwa nini? Inni hafidhun, kwani mimi ni mshika hazina mwaminifu, mwenye ujuzi na busara juu ya vitu, alimun, tena vitu ambavyo ninavyosemea mia na ilmu nayo, fanya mimi. Ndio hivyo mfalme akasema, nilikuwa nataka wewe na hawa wote zingekuwa nimewachagua. So kwa Yusuf alitaka ukubwa hapa, bali mwanadamu kama kitu unajua akiweza kukifanya basi unaweza ukakisimamia. Wakadhalika makkanna liyusufa fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra almuhsinin. Na kama Allah alivyomneemesha Yusuf kwa kumtoa jela, alimmakinisha katika nchi ya Misri, akawa ashukia popote pale anapotaka. Allah anampa rehema zake anayemtaka kati ya waja wake wacha Mungu. Nusibu birahmatina man nasha, anampa rehema yake katika wale wacha Mungu yoyote anayemtaka. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, na hapotezi malipo yoyote aliyefanya matendo mema. Wal ajru al-akhirah wal ajru al-akhirati khairun lilladhina amanu, na kwa hakika malipo ya akhira ni makubwa zaidi kuliko malipo ya duniani kwa wenye imani. Wakanu yattaqun, imani na uchamungu ambao wanaogopa mateso ya Allah na wanamtii Allah katika maamrisho yake na makatazo yake. Akhira watapata jazaa, watapata malipo makubwa. Wala thawabu Allah alladhi a'addahu fil akhirah khairun min thawabi dunya lilladhina amanu billah wa kanu yattaquna biimtithali awamiri wajtinabi nawahi. Basi siku zikapita, miaka ikaendelea, njaa sasa ikaanza, ile ambayo Sayyidina Yusuf alikuwa ameitabiri. Watu wakawa wanapitia katika kipindi kigumu. Katika aya 58 watu wakawa wanapitia katika mateso sasa, hawajui wamkimbilie nani. Ndio Allah anatusimulia, anatuambia wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Yani kule Nabii Allah Yaqub akawatuma watoto wake, nasikia kuna mfalme mwadilifu katika nchi, nendeni huko. Ndio aya hii inatusimulia sasa, faraja imesogea. Qadima ikhwatu Yusuf ila ardhi Misra bibidhaa lahum fadakhalu alayhi fa'arafahum annahum ikhwati, wakaja wale ndugu zake na bidhaa zao katika nchi, lakini walivyoingia tu Yusuf, kwa sababu alikuwa mdogo, yeye akawajua. Walam ya'rifu annahu akhuhum lituli almudda wa taghyiri hay'a li'annahu kana sabiyan hina ramuhu fil bir.
Wao hawakumjua kwa sababu walipofanya yale matokeo yao, ndugu zake Yusuf walifika Misri baada ya kushukiwa na ukame katika nchi yao, ili wachukue chakula kutoka huko. Wakaingia kwake, na yeye kwa nguvu ya akili yake ya kutambua na werevu wake akawajua, na wao wasimjue kwa muda mrefu uliokuwa umepita na kubadilika umbile lake, hawakumjua. Hapo tunaanza habari nyingine kwa Sayyidina Yusuf na ndugu zake. Je, atalipa ubaya ule ambao aliofanyiwa? Hapa ndo Qur'ani inatufundisha mambo makubwa, lakini alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndo alonidhihirikia. Allahu a'lam ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Walhamdulillahi rabbil alamin.